Nilishangaa kuona umefanya interview ukamwambia kwamba humfagirii Harmonize. Nikajiuliza why humfagirii Harmonize?
Sikusema simpendi Harmonize, acheni unafiki nyewe waandishi, msinigombanishe. Yule ni kakangu, ni bosi wangu Harmonize, bila mimi msingenijua. Kwa hiyo acheni ufala kunigombanisha na Harmonize. Nilisema sipendi tabia za Harmonize, sikusema simpendi Harmonize.
Amesema humfagilii.
Sema ajifunze kubrandi wasanii na aache kuongelea wasanii wake waliotoka vibaya, ikiwa kuwatengenezea kesho wala kuwasaidia chochote. Sana sana alikuwa anawadhalilisha, anashinda njaa. Ajifunze kubrandi wasanii, sijui umenielewa. Ilinikera kauli yake ya kusema kwamba Ibra mvumilivu. Kwenye maisha kuna kuvumilia na kupoteza muda. Kwa hiyo mimi na imani ya ANJELA Kili Chidi Kantu pale alikuwa anapoteza muda na muda wao ukaisha, wameanza kujitafutia, inatakiwa wasupport, sio kuongelea kwenye media kwamba uvumilivu au watu waliodanganya. Aliwadanganya nani? Yeye mbona alishindwa ku promote wasanii wake? Ndio nilichokiongelea, sikusema simpendi. Huo ni unafiki na uzandiki. Alafu nyewe waandishi ni wachawi.
Kwa hiyo Harmonize amempotezea muda ANJELA.
Bro, nimesema ajui kubrandi wasanii wake, ajifunze kubrandi wasanii. Harmonize ni nani bro? Mpaka mtufukuze. Wewe shoot. Yaani Harmonize ndo atufanya tunafunga interview wakati Harmonize.
Okay, sawa, okay, sawa, okay, dakika moja nafunga. Okay, sawa. Okay, sawa. Okay, sawa. Kwa hiyo ANTI Lulu, kwa hiyo ajirekebishe tabia yake maybe.
Rekebisha, ajifunze kubrandi wasanii wake afu aache kiki za kipumbavu.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho unaweza kumshauri Harmonize hivi sasa?
Ajifunze kubrandi wasanii wake, aache kiki za kipumbavu. Poa, inakuwaje?
Uko poa?
Uko poa.
Mimi sinaenda.
Fresh.
Nimeona bango limeandikwa Bongo FM. Ina maana gani?
Dunia mpya ni Bongo FM ni redio mpya na imani wameizindua leo. Ndio inaitwa Bongo FM, itapatikana ndani ya dunia mpya. Dunia ambayo umeme ukatiki, simu haziishi chaji, hakuna TANESCO, hakuna idara ya maji, hakuna ziki, hakuna njaa, hakuna kulipa kodi, hakuna kupitia shida. Yaani wewe ni kusurvive tu mwanangu. Fresh, inakuwaje mwanangu?
Uko poa?
Show kali.
Nasikia ulinunua gari alafu magari sokoni sokoni akahusika. Ni kweli? Hizo za ndani niliambiwa futa kutangaza bwana.
Ndugu yangu, mimi hela jamani, naomba niwaambie wa Tanzania, hela ya kununua gari keshi mwenzenu sina. Mwenzenu nilichokifanya ni miezi yangu mitano niliwekeza, nikipata milioni 2, milioni 3, milioni 4 kidogo kidogo mpaka nikachukua gari kwa magari sokoni sokoni. Sio lazima uwe na keshi. Wasanii wengi mnakuwa mnaogopa, au watu wengi mnaogopa. Mnajua mkija kwa magari sokoni lazima mje na hela keshi. Msilolijua tunawekeza gari kwa miezi 5 magari sokoni sokoni. Mimi baada ya kupata gari kwake nikamwambia naomba kazi hata kukufuta viatu au hata kuwa mimi cha wako bosi, si ameniwekezea gari kidogo kidogo mpaka navimba. Kwa hiyo tunataka tuambie Watanzania, sio lazima msanii, wateja mbalimbali fikeni ofisini kwetu Magomeni, au mnaweza kumfollow Instagram magari sokoni sokoni, mkaja mkachagua gari mkawekeza kidogo kidogo. Tunaagiza gari mpya jamani, pia tunanunua magari, tunauza magari. Karibuni magari sokoni sokoni, mengine muulizeni yeye, sio magari sokoni sokoni.
ANTI Lulu amechukua gari aina gani?
Alichukua Crown.
Crown ipi?
Alichukua Crown ambayo imesajiliwa, ilikuwa na namba tayari.
Thamani yake shilingi ngapi?
Thamani ya Crown ilikuwa ni milioni, I think kama milioni 22.
Milioni?
Milioni 22.
ANTI Lulu katoa nusu nusu.
Amewekeza mdogo mdogo ndani ya miezi 5. Ameweka kidogo kidogo ndani ya miezi 5 amekamilisha akachukua gari yake.
ANTI Lulu na Dayo nani alianza?
Alianza ANTI Lulu kuchukua gari, akapata Dayo.
Kwa unavyomuona ANTI Lulu, na yeye ni sawa kutumia Crown?
Ni sawa kwa sababu Crown ni gari za wadada, watoto wanaendesha Crown ni wadada, ni gari za wadada zinamfaa.
Shamba video nini? Wakati tunaona wasanii hawana hata gari, mimi Crown nimetumia na kuna wasanii wanatumia Vitz jamani. Kuna wasanii hawana gari na wanajina. Ukiniambia mimi ni sawa, sio ni sawa. Nipewe maua yangu. Nitafutie wasanii 10 wenye magari hapa, afu magari ya maana. Afu ndio waje kusema ni sawa. Sio ni sawa, mimi nimeiweza, yani nimeweza, nimewekeza, sio kwamba nimetoa hela cash. Hela cash ungeniuza mimi ukoo wetu, baba yangu, babu yangu. Lakini magari sokoni ndio suluhisho ya magonjwa yote. Unaambiwa ukija magari sokoni ni kama dunia mpya, umeme ukatiki, hamna TANESCO, hamna njaa, hamna shida.
Alafu kitu asichokijua, wateja hata wakiwa mikoani hawana haja ya kuja kufuata gari ofisini kwangu. Mimi na vijana kama unavyoona hawa wanaenda moja kwa moja mpaka mkoani kupeleka gari kwa gharama zangu mwenyewe. Ndio pango ambao natoa kwa wateja. Yeah.
ANTI Lulu aliweza vipi kulipa taratibu taratibu? Huduma ya kulipa taratibu taratibu iko vipi kwako?
Huduma ya kulipa taratibu taratibu mimi nairuhusu mtu anaweza kulipa kuanzia mwezi mmoja, ndani ya miezi 5 akikamilisha na anachukua gari yake. Hata Anti Lulu aliweza hivyo hivyo. Yeah.
Unawapa fursa gani wasanii kuja kwako kutafuta magari?
Wasanii nawapa fursa kwa sababu mimi hata msanii akinifanyia tangazo naweza nikampunguzia. Yaani kama kuna msanii anaweza kuja ofisini kwangu akapiga tangazo akafanya nini, napunguza ile gharama. Kwa mfano gari nauza milioni 10, nampunguzia hata milioni 2, namuuzia milioni 8. Hiyo ni ofa kwa ajili ya wasanii tu, sio watu wengine. Hiyo ni ofa kwa ajili ya wasanii.
Hiyo magari sokoni sokoni tu.
Hiyo iko magari sokoni sokoni. Kama unabisha nenda sehemu yote tembea, huwezi kukuta kitu kama hicho.
Sasa naomba niwashauri wasanii. Kuna wale wasanii labda wa kuigiza, wa komedi, wa nyimbo. Fanyeni kitu kimoja, njooni magari sokoni sokoni. Alafu mpige tangazo, afu chukueni Vitz. Najua ndo wazi yenu. Najua mkichukua Vitz unajua ile inakuwa shilingi ngapi? Hebu niwapigeni hesabu. Vitz mpya ni milioni 10, si ndio? Ukifanya tangazo, ukitoa milioni 2, oya una milioni 8. Magari sokoni.
Bwana poa ndugu yangu.